Ya rap game. Toke vipi? Siku nyingi najiuliza. Toke vipi?
Msanii wa muziki wa kizazi kipya Joseph Lushahu Bwana Misosi ameambia E-newz kwamba amewasili jana akitokea mkoani Tanga kwa ndugu zake kwa ajili ya maandalizi ya shughuli ya send-off ya mdogo wake Consolata Rushahu aliyewahi kuwa Miss Utalii mwaka 2007 hadi 8, ambapo harusi itafanyika Jumamosi hii jijini Dar es Salaam. Hivi sasa Misosi anatarajia kuachia kibao kipya kinachoenda kwa jina la Nakungoja alomshirikisha msanii anayechipukia aitwaye Migigi, ambapo audio itatoka wiki hii kupitia vituo mbalimbali vya radio, huku video ikitarajiwa kutoka Jumatatu ijayo ikimgharimu kiasi cha shilingi milioni 1.5. Wimbo wa Nakungoja umetengenezwa katika mahadhi ya reggae kwenye studio za Combination Sound chini ya Man Walter, wakati video imetengenezwa na Bongo Land Picture. Na katika stories hapa na pale na E-newz, Misosi pia aliweka wazi kuwa hapendelei picha zake alizopiga wakati akiwa na rasta zitumiwa na vyombo vya habari haswa magazeti. Hilo ni ombi tu jamani, Misosi hataki tena.
Nitoke vipi sasa na style ya kihaya? Dr. David Pesi nimuulize baba ubaya.
Misosi sana imba. Toke vipi?
Kile kipindi kikali ulichokuwa unakisubiria kwa hamu kubwa, The Mboni Show cha mwanadada Mboni Masimba kinakujia siku ya leo kwa mara ya kwanza kabisa kuanzia saa 3 kamili usiku kupitia hapa hapa katika tinga kali namba 1 kwa vijana. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na EATV ikishirikiana na Chocolate Princess na kimetengenezwa katika ubora wa hali ya juu ili kuhakikisha kuwa wewe mtazamaji unatazama kile unachostahili na unafaidika na kufurahia kupitia The Mboni Show. Kipindi kitahusisha masuala mbalimbali ya kijamii ambayo yanakuhusu kwa karibu sana wewe mtazamaji, na huu ni wito kwako kujipanga na shughuli zako zote ili kupata nafasi ya kufurahia kipindi hiki bila kukosa leo ifikapo saa 3 kamili usiku. Tetesi zinafahamisha kuwa uhusiano unaoendelea kati ya mwigizaji maarufu wa Nollywood Genevieve Nnaji pamoja na mwigizaji kutoka Hollywood Isaiah Washington umeanza kuleta maswali mengi yasiyo na majibu miongoni mwa watu mbalimbali. Baadhi ya vyanzo vya taarifa vinasema kuwa katika upigaji picha ya filamu inayofahamika kama Dr. Bello, ambayo ndani yake na waigizaji Stephanie Okereke, Genevieve Nnaji, Isaiah Washington, Jimmy Louis Jean, lakini Genevieve ameonekana kuwa na ukaribu wa zaidi mbali na kazi hiyo ambayo ndiyo imewaleta pamoja. Tayari imefahamika pia kuwa Genevieve tayari amekwisha jua juu ya fikra za watu kutokana na ukaribu walionao na Washington, lakini jambo hili halijaonyesha kumsumbua kwa namna yote ile. Lakini pia hatua hii inafikiriwa kuwa huenda ikawa ni moja ya mbinu za Genevieve kujaribu kujivuta huko Hollywood. Nelson Mandela anatarajiwa kufurahishwa kwa kiasi kikubwa na maandalizi maalum ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa yanayofanywa kwa kurekodi wimbo maalum utakaoimbwa na raia wa Afrika Kusini kumpongeza, utakaoachiwa mwezi mmoja kabla ya siku ambapo atatimiza rasmi umri wa miaka 94. Kazi ya kurekodi wimbo huu itachukua nafasi siku ya tarehe 18 mwezi Juni, mwezi mmoja tu kabla ya Julai 18, huko Sandton, Nelson Mandela Square, kaskazini mwa jiji la Johannesburg, ambapo itakuwa ni siku ya Jumanne. Mpango huu unaongozwa na Afrika Kusini chini ya kitengo chake cha elimu ya msingi kwa ushirikiano na Shout Foundation, Brand South African, Proudly South African pamoja na taasisi ya Nelson Mandela, na unaleta pamoja watu zaidi ya 400 kurekodi wimbo huu maalum kwa ajili ya siku ya kuzaliwa ya Mandela, ambaye ni mmoja wa watu waliokuwa na mchango mkubwa kwa taifa hilo.
Through his 90s, he's still so much in love with what a new day can bring that every additional candle is celebrated.
All we need is one love. All we need is one heart. Tuungane kwa pamoja. 'Cause you are my brother. What's up, what's up, what's up? This is your girl Kelma from Nairobi, Kenya. I'm representing Nai in Dar. And then
Yeah, unaangalia EastAfricaTV, your number what? Your number one youth channel. Mimi Dominic Nyalifa. Okay, kabisa katika walafa vyetu wa siku leo ni jamaa hapa anasema from A Town it's me Ismail Bilali. Ni aje East Africa pamoja sana, burudani sehemu ya maisha bana. Okay bana. Okay, tuma picha zako nzuri za Hala 5 kupitia email yetu ambayo ni enews@eatv.tv, na usisahau kutuma video Hala 5 yako kwa njia ya simu, jirekodi bwana. Onyesha kwamba unaipenda EATV. Usisahau burudani ni sehemu ya maisha. Cheki video Hala 5 yetu kwa siku ya leo.
Unaitwa nani?
Kristina.
Kristina. Unakaa wapi?
Msasani.
Msasani. Unamsalimia nani?
Mama Alafai.
E-newz imeletwa kwenu.